Nakuhakikishia kama viongozi watafanya hivyo, watakabidhi kamati ya ufundi na wazee, tutaamua kuwashika mkono wachezaji. Mwaka huu Yanga hachukui kombe lolote, makombe tu tunachukua wenyewe.
Sema
Mwaka huu kama watafanya hivyo viongozi,
Yaani watafanyaje?
watatuletea wachezaji wetu washike mikono sisi. Si ndio maana yake sisi wazee tukiwashika mkono tukiwaambia mwaka huu nendeni mkacheze tuwabariki, kamati ya ufundi ikifanya kazi yake. Mimi nina imani Yanga mwaka huu hachukui kombe lolote hata la mbuzi. Yote narudi Msimbazi. Kwa 100% nimeliona hiyo. Ya mimi kama Jabiri nasema.
Na wasipowaleta?
Wasipoleta pia kuna mteka asilimia za kuweza kufanya kuchukua makombe yote. Lakini kwa watakapowaleta mimi nimeweka 100. Wasipoleta nitaweka asilimia kama 85. 15 pia inaweza ikafanya kazi.
Sawa. Wanasema pengine kuna uwezekano mkubwa vita ya nafasi ya pili inaweza ikawa kubwa zaidi msimu huu kwa kuangalia namna ambavyo Singida Black Stars wamesajili, Azam FC wamesajili, Simba wenyewe, lakini pia bingwa mtetezi unaweza kumzungumza. Wanasema ni kama vita ya nafasi ya pili ndio inaweza ikawa kubwa zaidi pengine kuliko vita ya ubingwa. Hii unalipokea vipi?
Kusema la kweli, kwa aina ya vilabu ambavyo nimeviona vya Tanzania bara vilivyosajili, hiyo vita kwa inaweza ikawa hivyo kwa 100%. Lakini sasa kuna herufi moja ambayo ni ndogo sana, watu wengi haifuatilii. Hii herufi sasa, wakati vilabu vinajiandaa sasa kusajili na kwenda mazoezini, je, sasa na TFF nao kamati yao waamuzi wanaandaa waamuzi kwenda kuwapa elimu ya juu ili waelewe tafasiri ya mikimbio ya wachezaji, ili waelewe kutafasiri sheria 17 ambazo wamezisomea wao vizuri. Unaweza kuwa na mtu kama Soa, unaweza kuwa na mtu kama Maema, lakini refari mmoja akaja kutafasiri sheria yake vibaya anavyotaka yeye, yule Maema ukamuona sio lolote, sio chochote. Kwa hiyo wakati vilabu vimejiandaa hivyo, ili tukamilike ile asilimia nafasi ya 4 kwenye ligi yetu au ya 5, waamuzi, kamati ya waamuzi nao ichukue waamuzi sasa, nao ipeleke darasani sasa, wakasome sheria za sasa, wakasome utaratibu ili angalau waje tafasiri vizuri.